Nataka niwaambie tu kitu kimoja, Harmonize tour yake iko pale pale na safari iko pale pale. Najua wapinzani wanataka kujua tarehe na muda ili wafanye mambo yao. Tunawajua, mnataka kukimbilia airport pale mkatege vitu vyenu, tunawajua. Sasa kwa nini ujiumize kabla hujaumizwa? Asafiri Harmonize uumie wewe? Yaani anayesafiri mwingine wewe uumie, wewe unaumizwaje sasa? Mimi nijiulize. Wanataka kujua tarehe ili weje. Harmonize tour ya Europe ipo na anaenda kufanya show kibao, na ndio msanii ambaye kalipwa pesa nyingi kuliko msanii yoyote. Kuna msanii ataenda naye kufanya kule show lakini za bure. Za bure.
Yes, mara baada ya H Baba kuthibitisha kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wako kwenye crew ama kwenye list ya ile crew ya Harmonize ambayo ataondoka nayo Tanzania kwenda zake nje kwa ajili ya ile tour ambayo tulisikia mara kadhaa ikiwa inazungumzwa, umeona. Na mwezi wenyewe ndio huu, mwezi wa 8, ambapo crew nzima ya Harmonize inatakiwa idondoke pande fulani hivi kwenye mabara matatu makubwa sana duniani. Maana yake tunazungumzia Amerika, tunazungumzia Europe, lakini pia atarudi mpaka Afrika kabla ya kurudi nyumbani mwezi wa 12 mwaka 2021. Kote huko atapita Harmonize akiwa anafanya shows, akiwa na tour mbalimbali na vitu vingine vingi sana kwenye hii career ya music. Inawezekana pia tukategemea collab pia ambazo zinaweza zikapatikana nje na wasanii ambao atakutana nao Harmonize kwenye tour yake, umeona. Sasa msanii H Baba amezidi kupigilia msumari kwamba ile safari iko pale pale, haijaahirishwa wala nini, manake mipango iko sawa, manake sasa hivi tunasubiri tu kuona H Baba na Harmonize na ile crew nzima wakiongozana kwenda airport kukwea mwewe, hatimaye kudondoka zao pande za Marekani ambako ndio wataanzia kufanya hiyo tour ambayo itakuwa inahusisha pia shows mbalimbali ambazo atazifanya Harmonize kwenye baadhi ya maeneo makubwa sana na maarufu sana nchini humo kama California, Chicago na sehemu zingine, umeona. Sasa kitu ambacho amekizungumza H Baba ni kwamba amehoji tu kwamba kwa nini watu wanahitaji kujua tarehe ambayo wao wataondoka Bongo kwa ajili ya usalama wao na vitu vingine. Manake inawezekana pia masuala yanaweza yakaingizwa yakafananishwa kama utani wa jadi Simba na Yanga na vitu vingine kama hivyo, umeona bwana. Kwa hiyo hawataki kuweka wazi kwamba tarehe fulani ndo wanaondoka Bongo kwenda zao nje, umeona. Kwa yeye alichosisitiza ni kwamba watu wasubiri, washushe mihemko, alafu wasubiri tu kuona ile crew inaondoka na Harmonize kwenda zao huko kwenye tour na kufanya shows ambazo kila mtu nafikiri atafahamu kwamba wamekwenda sehemu gani, wamefanya kitu gani mpaka watakapokuwa wanarejea Bongo, umeona.